Mubarak. Eid Mubarak. Asante. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kuwashukuru Waislamu wote wa Mumias Community kwa kunikaribisha hapa. Najua hapa ni nyumbani. Juzi tulikuwa kule Jamia Mosque Kakamega, nikaambia Imam Abdalla ya kwamba nitakuwa hapa. Nilikuwa tayari kuja jana, lakini nikaambiwa bado hujaona mwezi. Nikaambiwa leo ndio siku ya kusali, na nikasema nitajiunga na nyinyi. Takbir! Jambo la pili, pia nachukua fursa hii washukuru sana Waislamu wa Mumias. Najua mwaka uliopita mlifanya kazi nzuri sana, mkaamua kwa kauli moja ya kwamba mnataka kiongozi bora na sio bora kiongozi, ndiposa mkanipatia nafasi ya kuwa gavana wa pili wa gatuzi la Kakamega. Na kwa kurudisha mkono kwa Waislamu, nilichagua waziri wa maji ambaye ni Daktari Mariam Baraza, na nimesema shughuli yote ya maji Kakamega County lazima aanze na Waislamu. Kama kuna shida ya maji hapa, tumeambiwa na chairman, nisha instruct waziri wetu atahakikisha maji hapa kwa msikiti yetu na pia kwa shule yetu ya Muslim Girls imepatikana. Niko na ajenda ya urera maji kuliango, na najua waziri wangu atafanyikisha ile shughuli ya kuleta maji kuliango. Kina bwene. Pia niko na ma chief officers ambao kwa heshima ya Waislamu, na ni mara ya kwanza tumepata chief officers watatu. Wa kwanza ni Shakiri hapa ambaye ni chief officer wa trade. Apigiwe makofi. Pia tuko na chief officer ambaye anafanya kwa ofisi yangu ambaye anaitwa Adan Ahmed. Ako kule Nairobi kwa shughuli ya kazi. Tuko na dada yetu chief officer wa fisheries ambaye ni Mariam Were, anatoka kule Rorambi. Apigiwe makofi. Na hapa pia tuko na chief officer ambaye kijana yetu kutoka Musanda ambaye anaitwa George Barak Otieno. Apigiwe makofi. Mimi kama kiongozi wenyu nilisema lazima tufanye kazi kwa pamoja sana na kwa karibu sana na jamii ya Waislamu kwa sababu nyinyi mlinishika mkono. Babolambe ishenyu ni ishenyu na bwene na ubwami kwa shina kulindungwa. Na kwa sababu ya heshima ya Waislamu, na najua mko na miradi mingi sana hapa, nimeelezwa tunajenga modern Jamia Mosque. Ningependa pia kuweka mkono wangu hapo wa shilingi 100,000. Jambo la tatu, tutaendelea pia kushirikiana hapa na viongozi wenyu. Najua shule yetu ya Mumias Muslim Girls haina fence. Hiyo ni jambo ambalo nitaongea na waheshimiwa hapa. Najua hiyo ni kitu ambayo Mheshimiwa Okomba tukipatiana ile pesa ambayo ni shilingi milioni 20 atafanikisha mambo ya kuweka fence hapa. Takbir! Mwisho kabisa, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya fedha Council of Governors, mimi nasimamia shughuli ya pesa in all our 47 counties. Na juzi tumeona masenators wetu ambao kazi yao kubwa sana ni kutetea ugatuzi, wamepinga mswada wa kuongeza pesa kwa 47 counties. Kulikuwa na kura kule kwa parliament ya Senate, na wale senators wetu wa Kenya Kwanza wakiongozwa na senator wa Kakamega ambaye Dr. Boni Khalwale walipinga Kakamega County kupata an extra 1 billion shillings. Na hiyo ndio kazi ambayo tulipeleka senators kufanya. Senators are supposed to support any funds for devolution. Sio kwenda kupiga kura kule kwa Senate wakiendeleza shughuli ya vyama zao. You are supposed to be non-political on matters devolution kama wewe ni senator. Na wewe tumekuchagua kwenda kuwakilisha mambo ya ugatuzi, kurepresent Kakamega and all the 47 counties. It is very disappointing kuona ya kwamba senators wetu wanaleta siasa kwa mambo ya kuleta pesa hapa kwa counties zetu 47, and yet that is their primary responsibility. I want to tell those senators, what goes around comes around. Najua wengi wanataka kuwa magovernors. Sasa ukianza kupinga pesa kuja hapa mashinani, how will you become a governor of any county? I want to tell those senators, shame on you. Mmeshindwa kufanya kazi yenyu ya kutetea uchaguzi, ugatuzi, and yet that is your primary responsibility. Tukiangalia mswada ambao tulikuwa tumepeleka kule Senate, sisi kama Council of Governors tulikuwa tunaitisha shilingi bilioni 425. Commission of Revenue Allocation ambayo tuko na dada yetu hapo Hadija Nganyi walikuwa wamerecommend 407 billion Kenya shillings kwenda kwa 47 counties, lakini National Treasury ambayo inashirikishwa na serikali kuu wakasema counties can only get 385 billion Kenya shillings. Mswada ambao ulikuwa kwa Senate juzi ilikuwa kuongeza pesa based on the recommendation of Commission of Revenue Allocation ambayo dada yetu ako pale ya 407 billion Kenya shillings. Na sisi kama governors tulisema better little than never, afadhali tukubaliane tuchukue ile 407 billion shillings as recommended by Commission of Revenue Allocation, kwa sababu katiba under Article 216 inasema recommendation on equitable share itafanywa na ile Commission on Revenue Allocation. Nao waliamua ya kwamba serikali kuu watapata shilingi bilioni 900 na counties zipate shilingi bilioni 407, lakini senators wetu wakapinga mswada huu. Sisi kama governors, we are very disappointed with Senate for abdicating your key responsibility of supporting devolution. Na serikali ya Kenya Kwanza inatuambia we have the bottom up transformation agenda. There is no way you can achieve bottom up transformation agenda when you are not giving monies to the counties. The counties belong to the bottom of the pyramid. So hiyo mambo ya bottom up, lazima serikali kuu pia itetee pesa kuja kwa all the 47 counties ili tuone ya kwamba they are committed on supporting devolution. Kama governors, we are going to have a meeting kuongelea mambo hayo, na mwisho kabisa pesa hazikuji hapa Kakamega na pia in all other 47 counties. The last disbursement ambayo tulipata ilikuwa pesa ya mwezi wa Disemba. Hatujapata pesa ya Januari, hatujapata pesa ya February, hatujapata pesa ya March, hatujapata pesa ya April. How do you expect counties to operate? That is one of the things ambayo kama governors we are asking the national government, we must see you supporting devolution kwa sababu we can only achieve all the development agenda kama tunapata pesa kutoka kwa serikali. Na mwisho kabisa, kwa sababu leo ni siku ya kusherekea abantu banje ba Mumias Muslim community, kila mtu.